Nchini Uganda, katika mji wa Hoima, kampuni moja imechukua hatua ya kutekeleza wito wa Umoja wa Mataifa wa kuchukua hatua kwa tabia nchi kwa kuondokana na taka za plastiki zinazoharibu mazingira kwa kuzirejeleza katika njia ambayo sio tu inasafisha mazingira, lakini vile vile inaleta kipato kwa waajiriwa wakiwemo wanawake na vijana. Shuhuda wa harakati hizo basi ni mwandishi wetu wa Uganda, JOHNKIBEGO.
Hapa ni katika kitongoji cha Kiesinga kilichopo jijini Hoima, ambapo unashuhudia wanawake wakichambua taka ya vyombo vya plastiki huku wengine wakipakia kwenye mtambo wa kuisaga. Mtambo huu ni wa kwanza kabisa katika eneo la magharibi ya kati mwa Uganda lenye miji mingi inayokuwa kwa kasi. Bwana Ivan Ssemogerere ni meneja mtambo huu ambao kwa sasa unashughulikia angalau tani 15 za taka ya plastiki kwa wiki.
Before kubisya tubireeta hanu
Kabla ya kuvisaga, tunavileta hapa na kuvipima ili tujue ni kilo ngapi tunazoingiza ndani hapa kwa siku. Kisha wanawake wanavichambua kulingana na rangi zake ili tujue ni kilo ngapi tunazoingiza kwenye mashine. Baada ya kuvisaga, tunavifunga na kuvipakia kwa ajili ya kusafirisha hadi kiwandani.
transportinga
Wataalamu wa mazingira wanasema plastiki kama hii inaweza kudumu kwa miaka zaidi ya 400 bila kuoza. Kampuni hii ya Lileo Plastics inasaidia sio tu kuokoa mazingira bali pia kutoa ajira kwa vijana.
50 workers omu kuhinguramu
Kuna wafanyakazi zaidi ya 50 kwa sababu kuna madereva, vijana wanaopakia na wanawake wanaochambua aina mbalimbali ya taka za plastiki. Baadhi yao hawako hapa kwa sasa kwani wamekwenda kufanya kazi kwingineko.
otinga ebindi somewhere.
Huyu hapa ni mmoja wa wanufaika.
Amabara gange Abiteekaza Denis. Kale kwija hanu kaija nyakamara emyaka 2
Jina langu ni Abitekaniza Dennis. Ni miaka 2 sasa tangu nije hapa kufanya kazi kwenye mashine hizi za kusaga au kugonga taka ya plastiki. Imenisaidia sana kwa sababu nyumbani nimejenga nyumba na hata familia yangu inapata chakula bora, nami najikimu kama vile mnavyoniona hapa.
na family yange kurungi nanyowe nimbaho.
Goreti Nyamugo ni kijana wa kike na kiongozi hapa, anasema.
Kurora kwange mbagana omusaara ezitali hansi y'emitwaro 10.
Kwanza kabisa, faida ninayopata ni kwamba ninapokea mshahara wa pesa zisizopungua shilingi 100,000.
Nindaruka mu kusortinga, ewiiki emu nintungamu emitwaro 3 n'akasaaya.
Kila wiki ninachagua taka hiyo ya plastiki inayoniingizia angalau shilingi 37,000, ikimaanisha mwisho wa mwezi ninapata zaidi ya shilingi 300,000.
Ngenda kwesanga nyinamu emitwaro yange nka 30.
Hata hivyo, meneja Ssemogerere anasema changamoto ya usafirishaji ni miongoni mwa changamoto kadhaa zinazowakabili.
Kuna changamoto ya usafirishaji kwani taka za plastiki huwa nyepesi lakini na mzigo mkubwa. Unapata kwamba gunia moja ya taka hiyo ina uzito wa kilo 5. Mtu hatapata kilo 5 apande pikipiki ya bodaboda inayohitaji shilingi 5,000 kufika hapa, ili hali 5,000 hizo hizo ndizo tutamlipa kuvinunua.
Tundamu 5,000.
Kwa hiyo anawaomba wadau mbalimbali kujiunga nao kuokoa mazingira.
In one way or the other,
Katika njia moja ama nyingine tunasaidia kuokoa mazingira kwa sababu tani 60 za taka ya plastiki tunazoondoa katika mazingira kila mwezi zingeishia mitoni au kwenye udongo. Vingine vingeziba mifereji na kuingiza serikali kwenye gharama za kuzibua mifereji hiyo ya maji.
government expense ntingo.
Kutoka hapa plastiki hii inasafirishwa hadi kwenye viwanda vya plastiki jijini Kampala na kisha kutumiwa kama malighafi kuzalisha upya vyombo vya plastiki.